Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bado tupo darasa la tano, sehemu ya nne mazoezi, na ndo sehemu ya mwisho ya mazoezi ya darasa hili. Tukianza na swali la sita ambalo linasema hati arba'u jumalan yakunu almaf'ulu bihi fi al-ula min al-insan wa fi athaniyati min al-hayawan wa fi athalithati min an-nabat wa fi al-akhirati min al-jamad. Leta au njoo na sentensi nne ambapo mtendo katika ya kwanza, maana katika sentensi ya kwanza ni mwanadamu, na katika ya pili, maana katika sentensi ya pili ambayo tutakaileta ni mnyama, na katika sentensi ya tatu ni mmea, na katika sentensi ya mwisho ni kitu kisichokuwa hai. Na tukianza na ya kwanza ambapo almaf'ulu bihi ni mwanadamu, mtendo ni mwanadamu. Nikasema daraba almuallimu tifla, mwalimu alimpiga mtoto. Atifla ni mtoto na mtoto ni alinsan, ni mwanadamu. Na katika sentensi hii tifla amesimama kama maf'ulun bihi, tendo. Wa fi thaniyati min alhayawani, na sentensi ya pili mtendwa awe mnyama, nikasema rabita aliyu alhisana, Ali alimfunga farasi. Alhisan katika sentensi hii amesimama kama maf'ulun bihi, tendo ambaye ni alhayawan. Wa fi thalithati min an-nabat, na sentensi ya tatu ambapo mtendwa iwe ni mmea, nikasema yahsudu alfallahu albatatis, kwa maana mkulima anavuna viazi. Albatatis ni annabat, ni mmea, na katika sentensi hii amekaa kuwa ni maf'ulun bihi, mtendwa. Fil akhirati min aljamali, na katika sentensi ya mwisho maana mtendwa iwe ni kitu ambacho sio hai, nikasema kasara alhawau albaita, upepo ulivunja nyumba. Albait ni jamadi, ni kitu ambacho sio hai, na katika sentensi hii imesimama kama maf'ulun bihi, mtendwa. Na tukija katika swali letu la saba, kuna vipengele viwili ambavyo vyote vinataka tuje na sentensi tano tano. Ya kwanza anatuambia hati khamsa jumalin takunu kalimati alqamhi fi kulli minha maf'ulan bihi, kwa maana leta sentensi tano na ziwe na neno ngano katika kila moja wapo ni mtendwa. Kwa maana hizo sentensi tano mtendwa wake awe ni ngano. Sawa. Sasa nikasema sentensi ya kwanza yazra'u alfallahu alqamha, mkulima anapanda ngano. Alqamha katika sentensi hii imesimama kama maf'ulan bihi, kama vile swali ambapo limetuambia. Maana kila sentensi alqamha au ngano iwe ni maf'ulan bihi. Sentensi ya pili nikasema yuajjanu almuallimu alqamha, mwalimu anakanda ngano. Sentensi ya tatu nikasema inkasaba tiflu alqamha, mtoto amemwaga ngano. Ya nne nikasema ishtara albintu alqamha, binti alinunua ngano. Na ya mwisho nikasema yabiu Musa alqamha, Musa anauza ngano. Kwa maana katika sentensi hizi tano zote alqamha nimemfanya kuwa ni maf'ulan bihi kama vile swali linavyotaka. Na swali la pili ni kama la kwanza, ila hapa tumepewa neno jingine alqatni, pamba. Kwa maana ufanye neno pamba alqatni kuwa ni maf'ulan bihi katika sentensi zote tano. Sasa hiyo ni kazi yenu wanafunzi, mtafanya. Na tukija katika swali letu la nane la mwisho, la hapa nimekosea ni saba, la nane nituambia tamrinu fil i'rabi, zoezi katika uchanganuzi. Sawa. Kwanza hapa ametogea mifano miwili, imechanganua ili uelewe kwanza. Sentensi ya kwanza anatuambia hamala aljamalu alhataba, ngamia alibeba kuni. Sawa. Hamala alibeba, aljamalu ngamia, alhataba kuni. Sasa unaambiwa uchanganue sentensi, ndo akaanza kuchanganua hapa. Hamala alibeba, fi'lun madhi ni kitendo kilichopita. Hamala fi'lun madhi, sawa. Anza akasema fi'lun madhin mansubun wa alamati nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih. Sawa, maana ni kitendo cha wakati kilichopita yenye nasbu, na alama ya hiyo nasbu ni fatha ambayo imedhihiri mwisho wake. Kwa maana hii fatha ambayo imedhihiri mwisho wake ndiyo alama ya nasbu. Sawa, au kifupi unasema tu fi'lun madhi. Haya, aljamalu ngamia. Katika sentensi hii ngamia amesimama kama nani? Hapa ni fa'ilun marfu'un, ngamia ni mtendaji yenye rafu. Fa'ilun marfu'un ni mtendaji. Kwa hiyo ngamia katika sentensi hii amekuwa mtendaji ambaye kafanya kitendo cha kubeba. Afu alhataba kuni katika sentensi hii imesimama kama maf'ulun bihi mansubun, mtendwa yenye nasbu, mtendwa yenye nasbu. Kwa maana katika sentensi hii alhataba imesimama kama mtendwa, kwa maana amefanywa kitendo cha kubebwa na ngamia. Ukija sentensi ya pili anakwambia yaakulu dhiibu shata, mbwa mwitu anakula kondoo au anamla kondoo. Sasa yaakulu anakula ni fi'lun mudhari'un, kitendo cha wakati uliopo. Adhiibu mbwa mwitu amekaa kama nani kwenye hii sentensi? Ni fa'ilun marfu'un, ni mtendaji yenye rafu kama hapa tu. Na ashata, huyo kondoo kwenye sentensi hii amesimama kama nani? Maf'ulun bihi mansubun, kondoo ni mtendwa yenye nasbu, kwa maana amefanywa kitendo cha kuliwa na mbwa mwitu. Ba b anatuambia a'rabu aljumlataini alatayataini, kwa maana changanua sentensi mbili zifuatazo. Umepewa sentensi mbili hizi na uzichanganue kama yeye alivyochanganua hapa juu. Sentensi ya kwanza anatuambia swada alghulamu samaka, mvulana alikamata samaki. Na ya mwisho tajma'u albintu alazhara, msichana anakusanya maua. Sasa swada alikamata, alghulamu mvulana, samaka samaki. Sawa. Swada alikamata ni kitendo cha wakati kilichopita. Kwa hiyo tutasema swada fi'lun madin. Kwa hiyo utaandika hapa swada kama palivyofanya tu, swada fi'lun madin, utaandika fi'lun madin. Alghulamu katika sentensi hii amesema kama fa'ilun marfu'un, na samaka amesema kama maf'ulun bihi mansubun. Vile vile tajma'u albintu alazhara, tajma'u anakusanya, fi'lun mudhari'un. Albintu msichana, fa'ilun marfu'un. Alazhara maua, maf'ulun bihi mansubun. Kwa hiyo hivyo ni namna kuchanganua kwa kifupi. Unaweza ukasema huyu fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih. Huyu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih Na huyu maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih. Naam, kwa hivyo ndo namna ya kuchanganua sentence. Haya, kazi imebakia kuna nyinyi wanafunzi kuzingatia mazoezi na kuyapitia. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.